Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that we are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
Hakika upendo wa Mungu, karibuni tena sana tafakari kwa pamoja uwepo wa Kristo ama matendo haya makuu ya Kristo kwa ajili yako kufikisha ukombozi wetu. Yaani anaposherekea tena kati yetu misa takatifu. Maana hiyo jana tulisema yeye ndiye anayesherekea. Kwa hivyo wapendwa, huwa ni fursa ya kipekee sana kuungana na Bwana wetu Yesu Kristo katika tendo analolitenda kwa ajili ya ukombozi wetu. Yeye mwenyewe hahitaji haya. Kuna one of the preface ambayo tunatumia zile siku tunaita common, Nasema kwamba Mungu hahitaji sifa zetu. Hata ule uwezo wetu kutoa sifa ni kipaji chake. You can imagine how beautiful it is that he wants something from us, but he gives us that we may give him back. Rather, he doesn't want, but he would wish that we give that to him so that we may feel truly united with him. Anajua nini tunahitaji, anatujalia, na hatimaye basi tunamregeshea hayo maasifu, tumwambia kwamba tushapokea ama tushaelewa mwaliko wako wa kuuiana ama kuwa na uhusiano na wewe kwa njia ya kipekee sana. Wapendwa wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ambako wazidi kukumbushana kuhusu misa takatifu, sala kuu ya Mkristo yoyote yule. Manake tulisema Kristo yupo kati yetu wakati ule, yu nasi na mwenyewe ndiye anayetekeleza ama anafikisha sala hii. Tunapoanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu mwenye huruma, katika upendo wako umemruhusu mwanadamu ashiriki mafumbo matakatifu, hasa tendo hili la mwana anapojitoa kwa ajili yetu na kutupa fursa ya kusherehekea tena kujitoa huku katika misa takatifu. Ajili ya wote tunayo fursa ya kushiriki katika ibada hii ya neema, tuweze kutoa nyoyo zetu na fikra zetu. Tunapokuelewa, tutunze kila njia unatugawia kwa ajili ya wokovu wetu na watu wote. Uwe nasi katika tafakari huu, unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Basi wapendwa wa Mungu, karibuni. Mimi ni wenu Father George, nikizidi kuwaongoza kwa hili, maana nasema kuongoza kwa sababu sote pamoja, we are in this together. Sawa sawa. Kwa hivyo sipo peke yangu, tuko pamoja, wana Radio Maria, maana tu familia moja, familia ya imani, parokia ya hewani. Basi tukashukuru kwa kuwa nasi. Basi ni vizuri tujue hilo swali tuliuliza jana. Misa takatifu inaanza lini? Inaanza lini? Nimeona baadhi ya jumbe ambazo zimeandikwa pale. Leo ni siku gani?
Jumatano.
Jumatano. Una mpango wa kwenda kuhudhuria misa Jumapili ijayo? Una mpango? Kwa hivyo misa yako imeanza tayari ya Jumapili ijayo. Kwa hivyo kimawazo, popote tu pale unatambua kwamba kunayo fursa ya misa na unapanga kuhudhuria hiyo misa, basi ile misa tayari imefanya nini? Imeanza.
No.
Hilo ndio jambo ambalo tunafaa kutilia maanani. Na ndio unaona tukihitimisha misa kwa mfano kama Jumapili, kwa sababu sitaki kuongea kwa kila siku, kwa sababu ukiwa una uwezo tafadhali hudhuria misa kila wakati, kila siku. Siku hizi ni program, Hudhuria misa as many times as possible. Hudhuria misa mara nyingi iwezekanavyo, Ni vizuri. Lakini sasa tunapoondoka katika misa baada ya kupata baraka, tunaambiwa aje? Enendeni kwa amani. Zingine tunaambiwa aje? Enendeni mkahubiri Injili. Tangu tunaambiwa aje? Nendeni na amani, nendeni mkahubiri Injili, nendeni mkaishi mlilofanya nini? Mlilopokea. Inamaanisha aje? Ni kutumwa, umetuma. Ile jambo naona nikilitajia wakati mwingine hapa kwa hii redio. Kwa sababu hata ingawa tumesema misa kwamba hiyo ambayo tumesherehekea imehitimika, kwa Mkristo yoyote yule bado angali katika maisha yake ya ukombozi, ya kukombolewa. Kwa hivyo hata kama hauko katika misa pale kanisani, watakuwa kule nje, watakuwa kile ambacho umekigawa kutoka kwa ile misa kiwe kina Kiashiria kinaonyesha huyu ni mtu ambaye anajua maana ya misa, huyu ni mtu ambaye anadhamini ukombozi wake, huyu ni mtu ambaye endeleza mafundisho na maisha ya Kristo katika maisha yake. Kwa hivyo hata ingawa tunasema tunaheshimisha misa, misa inafaa kutoka kwa misa moja mpaka ile nyingine. Kwa hivyo misa, wapendwa wa Mungu, inaanza tu pale tunatambua kwamba unahitaji kushirikiana na Kristo katika lile tendo la kutukomboa ambako anarejelea tena sadaka yake pale msalabani. Lakini sasa kusherehekea kwenyewe tunaanza lini? Kusherehekea kwenyewe tunaanza lini? Tulisema misa imegawanywa katika vikundi viwili vikuu. Lakini kabla ya kikundi kikuu kuna lile yale mambo inatangulia tulioita introductory rites. Zinaashiria nini ama zinaanzia nini? Kuna ile tunaita entrance procession. Sasa hii ni ile kwa pamoja. Individually tulisema punde tu unapoelekeza akili zako kwamba ndahudhuria misa. Hapo wakati unaingia pale umepiga magoti, unajiweka mbele ya Mungu, unajiandaa kwa ajili ya misa takatifu. Tayari uko katika ile misa binafsi. Lakini as a community, kama jumuiya ya waumini, basi tunaanza kwa ule msafara wa kuingia. Msafara ambao kunaingia padri ndiye anaingia wakiwa na hudumu wa misa. Katika ile procession ni kana kwamba sote sasa tunaingia, na ndio basi Wakristo wote wanasimama, wanaungana. Nani anasema hivi? Entrance procession of the priest, but with the people of God. Kwa hivyo inachukuliwa tumesimama, ni kana kwamba sote tunaingia tukielekea pale kwa altari, lakini tuwezi ingia sote vile. And that is why it is very important to stand. Tumesimama wote. Na kama tumesimama, kuna ule wimbo ambao unaendelea kwa ule wakati. Kwa hivyo unaelekeza fikra zetu, unashirikisha fikra zetu kwa lile ambalo linatendeka. Sote kwa pamoja kama jumuiya ya waumini tunaingia pale kanisani. Naona? So ule sio wakati hazini unaanza kutengeneza manguo, sio unatafuta nini? Hapana, tayari uko katika misa. Punde tu ule wimbo unapoanza, uko katika misa, umeanza misa takatifu. Na ndio basi padre akifika pale kuna jinsi ambayo sasa kuna yale mambo ambayo inaoana na padri. Tulisema kwamba misa takatifu inasherekewa na watu wote, lakini kwa tulisema hierarchical order, kila mtu katika nafasi yake kadiri ya wajibu wa majukumu alilotwaliwa katika misa takatifu. Sasa hapa kwa huu msafara wa padre kuingia katika misa, ni vizuri tuelewe hivi. Huu msafara kawaida huwa unaongozwa na msalaba, kwa sababu twaelekea tena kurejelea tendo hili la Yesu kujitoa pale msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hivyo lazima huu msafara uongozwe na msalaba. Lakini iwapo kutatumika moto, ubani, basi ubani ndio uko mbele ya ule msalaba. Na huu msalaba umezingirwa upande wa kulia kuna mshumaa unaowaka, upande wa kushoto kuna mshumaa unaowaka. Hiyo nayo sio, is there no two ways about it. Alafu sasa baadaye sasa ndio kunafuata wahudumu wengine wa misa na padri. Kuna wakati mwingine nimeona watu wengine wanaweka msalaba mbele ya wale liturgical dancers. Ni vizuri turekebishe hilo. Msafara wa padri una padri na wahudumu misa. The liturgical dancers, hata kama tunaita liturgical dancers, tukumbuke kwamba they are not properly speaking the strict sense part of that msafara. Huu ni ule tumeita sasa adaptations umeleta ni tuweze kuimarisha ama kuleta how do I put it, vivify, kuleta uhai katika sherehe zetu. They are part of the people of God wenye wamesimama, lakini wana jukumu special kwamba wanarebesha, wanatia, anaonyesha ishara ya uhai iliyoko katika ile misa. Kwa hivyo mwenye ako na msalaba hawezi kuwa mbele yao because they are not properly speaking in the strict sense part of the procession yenye iko na priest. Kwa hivyo tuwaitenganisha msalaba, moto na moto mwenye chetezo kilio na moto, na wakati ule tayari padre ameweka ubani, kwa hivyo atainatoa moshi. Then kuna mtu wa msalaba na upande wako wa kulia na kushoto kuna mshumaa inayowaka. Basi wahudumu wengine wa misa, alafu padre kule nyuma ama askofu kama askofu yupo. Sasa ule ndio msafara ule. Na sote tukasema kwamba tuashirikishwa ama tuashiriki katika ule msafara wa kufanya nini? Wa kuingia pale. Tunapofika kule mbele kuna jinsi ambayo padre anafanya. Hiyo siwezi kufuatilia kwetu ya Wakristo wengine haina nini wewe.
Na kule kutoa isha, kwa sababu najua siku moja nimeulizwa na mtoto mmoja kwa nini, what are we doing? Kuna kule kuibusu altari, ni kuunganika kwa njia kipekee sana, ishara ya kuunganika kwa padri anayeongoza ile ibada na yule mwenye ibada kamili. Tulisema Kristo ndiye altari, Kristo ndiye kuhani na Kristo ndiye ile sadaka ambayo inafanya nini? Inatolewa pale. Basi unaunganika ukiwa padri na lile ambalo linatendeka pale na heshima zake tunajua. Tutakuwa tuongea baadaye kuhusu altari na vile inafaa kurembeshwa na mambo kama hayo, kwa sababu yapo katika vitabu vya kanisa, hatuliguzi leo. Basi anapofika pale mbele, baadaye basi baada ya kufanya vile kwenda kwa kiti chake, tayari ile entrance ishakamilika. Na mama kanisa ametoa hivi, iwapo padri ameingia hivi, hamna watu ambao wamekuwa, hakukuwa na wimbo wowote ule. Kuna maandiko yaliyoko katika ile tunaita Roman Missal, misale ya Kiroma. Kuna antiphon. Inaweza kuwa kutoka kwa Zaburi na kutoka kwa maandiko mengine, Injili, inaweza kutoka kwa manabii, lakini kuna antiphon, mistari miwili mitatu hivi ambapo padre anaweza soma ichukue fursa ya ule wimbo, kwa sababu huu wimbo ni ile sasa kushirikisha watu wa Mungu. Unaelewa hivi, padre anaweza fanya misa yote mpaka mwisho pasipo mtu mwingine yote ile kutoa sauti yake. Kila kitu kipo. Lakini sasa nafasi ya ile antiphon huwa inachukuliwa na wimbo. Na ndio basi unapata kwamba kuna wimbo mwafaka wakati wa Kwaresma ambao tuwezi wimbo wakati huu wa Easter. Sawa? Hatuwezi uka wakati wa Majilio. Kwa sababu gani? Kama haingekuwa ule wimbo, ile entrance ingekuwepo pale, ile antiphon ingekuwepo pale, ingekuwa inaoana na hayo maajira ya liturujia. Kwa hivyo wanakwaya lazima sasa wawe makini kwamba wimbo wanaotumia kwa wakati ule unafaa na wastahili, unaoana na yale majira. Kama sasa hivi wimbo wa kuingia, tuite tu wimbo wa kuingia venye tunaweza kuita, lazima uwe na ashirio la Pasaka na ufufuko. Kwa sababu usipofanya hivyo basi labda siwezi fanya nini leo, sina access ya misale, lakini ningekuonyesha ile iliyoko pale lazima iwe na ashirio la Pasaka. Alafu baadaye kutoka pale padri kuna zile salamu ambazo wazitoa, the Lord be with you, grace and peace be with you. Alafu Wakristo sasa tunaanza mara moja. Tunashirikiana sana, kwa ni tena ni sala yetu kutoka kwa kama jumuiya. Sio wakati wa kwenda kuambia watu good morning. There is the proper salutation. The Lord be with you. Ile ni salamu. Lakini salamu za kiliturujia ambazo watolewa kwa watu wa Mungu, nao vile vile wanapata fursa ya kujibu pale wanasema and also with your spirit. Alafu sasa kwa sasa of course tunajua vijinsia tunavyojibu. Lakini sasa pale immediately padri anapo kuwa introduce misa ya leo, nini kinachofanyika ama mada kuu ya ile misa, ameruhusiwa kufanya vile. Lakini tena haichukui muda sana. Lakini sasa baadaye kuna kitu cha maana sana pale anakaribisha. Sawa, tumekaribishwa katika misa takatifu. Lakini kumbuka ile siku wale ambao wali unakumbuka wale majamaa ambao walikaribishwa kwa karamu. Kwa sababu lakini hawakuwa wameandaliwa. Wenyewe walikuwa wameandaliwa walikataa kukuja. Siku na jamaa mmoja alipatikana huku hajavaa nguo ya harusi. Si kama ingekuwa wewe ungemuuliza, si ni wewe umeniabush. Mimi sikuwa nije harusi, mbona lakini kawaje? Kwa sababu umekuja basi, si umekubali mwaliko, basi kubali ule mwaliko kabisa. Sikubali tu nusu nusu. Hao jamaa hata haambiwi toka, haustahili, tuambiwa. Aliambia watumishi wake, chukueni huyu mfunge mikono na miguu alafu mtupe nje. Mwanzo ilikuwa mwaliko, ulijileta mwenye, lakini wakati wa kutolewa unatolewa kwa nini? Kwa sababu umedharau. Sawa, umejifanya umekubali mwaliko lakini hujakubali. Wapendwa wa Mungu, kuingia katika kanisa haimaanishi kwamba basi tu tayari kushiriki katika misa takatifu. Ni basi mama kanisa anatupa fursa ile ya kujiandaa zaidi, kuvaa lile nguo la nini, la harusi. Na ndio kuna ile sasa tunaita penitential act. Ile penitential act ni hali yetu sasa ya kujiandaa. Ndio basi padri anatukaribisha anatuambia, tukiri dhambi zetu ili tustahilishwe. I like the translation. Tukiri dhambi zetu tustahilishwe, ama tufanyike wastahilifu. Tufanye wastahili. Manake hatuwezi kwa uwezo wetu kustahili kurejelea sherehe hii ya Kristo kwa ajili ya kutukomboa. Lakini yeye anatustahilisha, anatufanya wastahilifu kwa neema yake, lakini vile vile kwa ushirika wetu. Manake lazima tuombe msamaha. Manake lile ambalo linatuzuia tufanye matendo ama tuendeleze maisha ya Kikristo ni dhambi. Ona. Sasa tunapokubali udhambi wetu na tunaomba msamaha, basi anatuambia basi joo mwanangu, joo mwanangu, Karibu katika ufalme wangu. Katika ufalme wangu sasa huu unaoanza kusherehekea kwa hapa ulimwenguni. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, padre anapotuambia tukiri dhambi zetu tustahilishwe kuadhimisha mafumbo matakatifu, sio wakati wa kwanza kujiuliza maswali ati sijui nimepitia wapi, sijui nani amekuja kanisa, nani hajakuja. Hapana. Ule ni wakati wa kipekee sana. Maana yake nikumbuka nikisema tu hapa hapa kwa mtandao kwamba kuna fursa kadha wa kadha za kimya katika misa takatifu ambazo ni za maana sana hata kuliko baadhi ya nyakati zingine ambazo tuko na nyimbo ambazo zinaendelea. Mungu ni mwema. Ni kweli. Ule wakati wa kimya na utulivu una maana sana. Wakati tunapoambiwa tukiri dhambi zetu ili tustahilishwe kuadhimisha mafumbo matakatifu, ule ni wakati wa kujirudi, ule ni wakati wa kujichunguza, ule ni wakati wa kukiri mimi mdhambi, nimetenda hili, nimetenda lile, nimetenda lile na lile lingine. Ambia Mungu, jitoe. Kuna ile tunaita venial sins. Unajua venial sins ni zile dhambi ambazo unazitenda pasipo kukusudia. Unajua kuna ile tumesema when we are discussing life in Christ, of course tunapoendelea tutaongea kuhusu dhambi kwa ndani zaidi. Lakini najua nishataja wakati mmoja. Kuna zile umejipata tu umetenda dhambi pasipo kukusudia. Lakini kuna ile umepanga wewe mwenyewe, tunaita sasa mortal sin. Saa zingine hata nikimadharau tu, after all nitaenda confession. Sasa ile lazima hudhurie kitubio. Usije tu ukasema kuna ule wakati, okay, tutaongea baadaye tukua maybe talk of your life in Christ, Lakini kwa sasa kuna hizo sasa. Fikra zako zimepotea kwa katika misa. Ulifaa useme kitu haukukisema. Kuna mtu ambaye ulifikiria vibaya. Ile tu kinotions tu kinakukujia. Haukukusudia lakini ulijipata ni dhambi. Lakini sasa wakati ule tunapokiri dhambi zetu unaambia Mungu nisafishe. Maana yake tunaambiwa kwamba hata ile ndoa ama dosari ndogo hivi haitaingia katika nini? Ufalme wa Mungu. Sasa hiyo ndio itakuzuia, itanizuia kushiriki misa takatifu kwa njia stahilifu. Basi jistaki mbele ya Mungu. Maana tayari anajua, anangoja tu uje umwambie. Na sasa baadaye basi ndio pata tutakili na muungamia Mungu Mwenyezi. Alafu ni vizuri kwa Kiswahili turekebishe hiyo sala, baadhi yetu bado hatujarekebisha. It is the second person. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Either that person, sorry. Sio na kuungamia. Kwa sababu tuko ni jamii sasa. Kila mtu anakiri kivyake na muungamia Mungu Mwenyezi. Kana kwamba unaelezea wengine kuhusu lile ambalo umetenda kwa Mungu Mwenyezi. Sawa sawa. Haumuongeleshi Mungu moja kwa moja saba like sasa unashahidia lile ambalo umelifanya tayari. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Hiyo ni very very important. So baada ya hilo padri basi anatoa ile sala ya absolution. Mungu Mwenyezi anayeendelea kusali kwa mjeli ya msamaha wa dhambi za watu, na hatimaye sasa pale tayari tunaingia katika ile Kyrie na Gloria. Na Bwana utuhurumie tunaita Kyrie ni sala. Wakati mwingine tunabebwa na umaridadi wa uimbaji wa kwaya, tunasahau ni sala. Na ni sala ambayo inafaa kuwa na utulivu wake. Ni sala inayofaa kuonyesha unyenyekevu kwa njia timilifu zaidi, sababu katika mpangilio wa nyimbo tunaelezwa vizuri sana. Ni vizuri kukariri, ni vizuri kuimba nyimbo kadiri ya yale mambo yanayoashiria. Ni vizuri kuimba nyimbo kwa upendo. Mtakatifu Agostino anasema kwamba it's natural for a lover to sing. Ni maumbile tu, ni mwenye anapenda anaelezea kwa uimbaji. Kwa hivyo upendo wa Mungu, wanakwaya wetu wanatuongoza. Nilisema hili jana juzi, sio wanatuimbia tafadhali, Mungu ndiye tunayemwimbia. Iwapo unampenda Mungu, basi hakika utashiriki na wao katika ule uimbaji wa zile nyimbo. Usikae tu umesimama pale umezubaa tu, unatazama tu, unaangalia, tunaangaza tu macho. Na wakati mwingi Bwana utuhurumie, hata kama hujui ile tune, yale maneno unayajua, Bwana utuhurumie. You can always follow along. It is a prayer imeashiriwa kama vile Mtakatifu Agostino anatuambia, lakini kwa sababu hatutaki tu kutaja, nataka kuimba kwa sababu tunampenda huyu mwenye tunamwimbia, tunayemuomba Bwana utuhurumie. Even the mood inafaa kuwa ile ya sala. Bwana utuhurumie, sio kwa mastahili yetu, ni huruma yako. Hata basi ndio hao sisi tena tumwambia, ukituhurumia tutapata fursa ya kukuabudu, tutapata fursa ya kukutukuza, tuna fursa ya kukuheshimu. Again, the Gloria. We join in the joy of heaven. And it's very important to notice, utukufu sio wa kila siku. Maana kuna watu saa zingine tu wanaamua tu wacha tuweke utukufu.
Hapana. Utukufu upo wakati tuna sherehe ile tunaita feast. Kwa mfano sherehe ya mitume, sherehe, baadhi ya sherehe za Mama Maria, sherehe zote za Bwana wetu Yesu Kristo, alafu na Jumapili ama sherehe zingine sasa kuu. Lakini siku za kawaida hatuna utukufu. Unajua watu wengine sasa unaona kwa sababu sisi ni kwaya, lazima tukue na utukufu, after all sisi ndio tunaongoza nyimbo kanisani. Sio vile mnajihisi. Hapana. Sio kulingana na fursa mlio nayo ama your hierarchy at the church, no. It is about the celebration of the Holy Mass, ambalo ni tendo la the mystical body ama mwili huu mtukufu wa Kristo. Kwa hivyo ule mpangilio lazima ufuatiliwe. Sasa kuna mtu juzi ameniuliza kuhusu ile wiper huwa tunafanya kwa Gloria. Sasa mimi sijui. Mimi sijui.
Wiper.
Hiyo ndio tunafanya hivi. Mimi sijui. Kwa sababu haipo katika vitabu vyetu vya liturujia. So ni kitu ambacho ni adapted. So I cannot explain something that is adapted. And it was adapted or it was adapted, I don't know. So sitaki kusema kitu ambacho siwezi kuwa na thibitisho nalo. We here at Radio Maria, we do not rely on may I say hearsay? What we observe, eh? Because it's not supposed to be we like something and then tunaiborrow. Mama kanisa wanasema hivi, umoja wa maskofu katika kila in a region, unaweza kubaliana jinsia ya kujieleza katika liturujia. Kwa hivyo inakaa maskofu tu hapo Kenya wamekubali hilo. Kama wamekubali sijajua, maybe Father Bernard atatuambia, ama Father Henry, eh? Father Henry huwa anatusikiza. Na Father Henry, Father wa paroko wa kule Kiambu, St. Peter and Paul, eh? Unaweza tuelezea kwa sababu sijapata hiyo adaptation mahali toka, so siwezi elezea kwa sababu sitaki kuwapotoza watu wa Mungu. Sawa sawa. So after hilo sasa nataka tuingie katika liturgy of the word proper. Tayari tushaandaliwa. Sawa sawa, kuna ile tumeingia ile entrance antiphon, tumekiri dhambi zetu, tumeomba msamaha wa Mungu, tumeomba Mungu atuhurumie, tumemwahidi kwamba tutamsifu na tunamwabudu. Alafu sasa ndio hawa sisi. Padri mara moja kwa moja anasema baada ya Gloria anasema aje tuombe. Very important. Huu mwaliko, sikiza venye anasema padri, huwa anasema hili kila wakati, na afadhali naomba nirejelee, nirudie tena, sichoki kurudia. Manake they say repetition is the mother of learning. Aha. Padre hasemi nitaomba.
Naam.
Hasemi I will pray. He says let us. Na tu actually hakuna na. Hakuna kiunganishi na. Anasema tuombe. Sio anasema tuombe. So what does it sound to you? Is what my teacher would say is vocative. It's calling out. Ni mwaliko. Tuombe. So if at all amesema tuombe, inamaanisha nani wanaofaa kuomba? Nani wanafaa kuomba?
Sisi sote.
Good. It is mwaliko wetu sote tuombe. And liturgically you see when he says, anaposema tuombe, anatulia. Tunaambiwa kwamba anasema hivi huku angalia, huku amefunga tomorrow I think I'll come with the missal so that we have these things clearly as they're supposed to be done. Ndio tuanze ku borrow vitu from wherever kwenye tuna borrow ati zinatufurahisha. Tuombe. Mikono yake wapi? Anabaki hivyo. Tuombe. Alafu anatulia. I was making fun kwa watu wa jumuiya, nilikuwa naambia, usisikie nikisema hivyo usisanie ati kwamba nimesahau kwenye nilifaa kuongoza kutoa ile sala. Hapana, hii si sala yangu, ni sala yetu sote katika ulimwengu wote, wote ambao wanasherehekea misa takatifu from wherever to wherever in the entire world. Hiyo ndiyo sala ya kanisa kokote ulimwenguni. Haijalishi ni lugha gani tunayoitumia. La muhimu ni kwamba hiyo sala ni moja kwa siku, kwa kila siku. It is one prayer, one continuous prayer, one similar, not even similar. It is same, you say one. Ukisema ni similar, it means ni vitu vile ambazo zinafanana. Hizi hazifanani, ni kitu kimoja. It is one. So ule mwaliko wapendwa katika Kristo, tafadhali tutilie maanani. Manake hii sala ambayo padre anaelekea kuiomba inaitwa collect. To collect, kuleta pamoja. Collect. Collect. Kuleta pamoja.
Na analeta pamoja nini? Ama ni nini ambacho kinaletwa pamoja? Venye alisema tuombe, we umetulia pale, basi unaambia Mungu intention yako ya ile misa. Maanake nilisema kuingia katika misa ama unapoingia, unapojiandaa unaelekea katika misa, unafaa kuwa na nia fulani ambayo unaileta. Huwezi andaa tu sherehe ama shiriki sherehe ama hata in our own traditional way of doing things, hakuwezi kuwa na ibada ambayo haina sababu yake. You do not go to a mass without an intention. So that intention again, you remind God at that time. Padre anaposema tuombe, unamkumbusha leo natoa shukrani zangu kwa sababu ya mvua. Leo natoa shukrani zangu kwa sababu ya masomo yangu. Leo natoa shukrani zangu kwa sababu ya taifa letu. Ama leo naomba hiki kwa sababu jana ulikuwa umetoa shukrani. Tukumbuke tulisema katika sala usizoe saa zote kuitisha. Tumia wakati mwingi kushukuru, maana ni wakati mwingi tunajaliwa hata kile hatujaomba kuliko kuitisha. Tuzoee vile vile kutoa shukrani. Basi unaposema kile kwa ule kimya, ule tu muda mfupi sana padre anatuachia, unatoa sala yako kimoyomoyo na basi anaendelea. Anaendelea sala, anaunganisha sala yako ya mwingine, sala zote za wale waumini walio katika ile misa zinaunganishwa. Na punde tu after that tunaingia katika sasa the properly speaking the liturgy of the word. Tayari tumeleta nia zetu, na pale tumeleta nia zetu Mungu ananena nasi. Na akinena nasi tunao msafara wa neno, sawa sawa. Na msafara wa neno ni vizuri tuelezee asili yake ni ipi. Katika mpangilio wa misa ni kwamba shughuli hivi misa inachukuliwa kwamba askofu anafaa kuwepo ideally. Misa yule, kwa sababu askofu ndiye aliye na upadri kwa njia timilifu. He has a fullness of priesthood in him. Together? Ni mtume ama ni harifa wa mtume, successor to the apostle. So the order ama ule mpangilio unaona kamilika vizuri wakati tuna ile sherehe askofu yupo. Na sasa wakati padre yupo, manake yeye vile vile alivyo kuhani, kuna haya mambo basi ambayo inaendelea. Sasa tuchukulie kwa mfano ule wakati askofu yupo. Katika ule msafara wa kuingia, kunafaa kuwa kuna kile kitabu cha Injili, the book of the gospel, ambayo imebebwa na shemasi. Na hapo katika ule msafara wa kuingia. Sawa sawa? Basi anapokuja kile kitabu cha Injili anakiweka pale kwa altari. Lakini kumbuka hatujaenda kwa altari bado. Hata ile sala ya collect bado padre hajaenda kwa altari. Amekaa tu pale kwa kiti chake ndio anaongoza haya mambo yote. Kwa sababu hatujua kuja katika ibada ya altari. Kwa hivyo wakati sasa wa Injili, shemasi anapopokea baraka kutoka kwa askofu, anaenda moja kwa moja anachukua kile kitabu cha Injili, anatembea nacho huku amekibeba, na upande wake kuna mishumaa inayowaka, alafu chetezo kimemtangulia pale kwa ile ambo mahali tunaposomea ama kutangazia neno. Sio kusoma neno la Mungu, kusoma ni wakati uko peke yako binafsi. Wakati mwingine pale katika jamii ya waumini ni kutangaza. It is proclaiming, eh? So anapoenda na kile kitabu, anafika pale, anakuwekelea pale, anafukizia ubani, alafu sasa anatangaza Injili. So the original procession ya Book of the Gospel, na ndio mpaka sasa tunaita gospel procession, ni hiyo sasa. Ni hiyo ya shemasi kutoka kitabu pale kwa altari kupeleka pale kwa ambo, pale pa kusoma, pa kutangazia. Sasa lakini kanisa nayo katika ujanja wake imeturuhusu, again we have borrowed such that hata tunaleta kitabu tunaweka kule nyuma, kinaletwa na msafara na dancers. Ile imekubalika vizuri sana. Lakini sasa chetezo hakitakiwi kuwa kule nyuma saa ile. Haina maana kuwa kule nyuma. Hapana. Sasa ni mishumaa inayowaka na neno la Mungu. Na turekebishe hili. Ile mishumaa inayowaka haijaendea hawa wana dance. Haijaendea ule msafara. Imeendea nini? Kitabu. Kwa sababu ni ashirio la neno la Mungu. Ama sio ashirio, hakika ni neno la Mungu, ukumbusho wa Mungu kuwa kati yetu. Ni neno lililo hai. Na hili neno, ile kitabu manake hakiji tu kwa sababu ya hiyo misa ya hiyo siku, hakifunguliwi. Kinaja kama kimefungwa, kwa manake ni book of the gospel yote, ama kama kule tunatumia lectionary kwa mfano, basi ni hiyo the whole word of God, the entire word of God haifunguliwi. Upande huu mshumaa unawaka, upande mwingine mshumaa unawaka. Kama kuna dancers wako kule mbele, wametangulia kule mbele. Basi wanapokuja padre anapokea ile kitabu, shemasi akiwepo unapokea, alafu kinakuwa pale na tino kinatumika katika masomo. Turekebishe hili. Iwapo kitabu kishafika pale kwa pale pa kusomea, hatuwezi chukua tena tena turudishe kule nyuma. Automatically tumejiknock out your procession. Maana yake tushaifanya bila nini, bila ile sasa ule maridadi unaostahili.
So basi kutoka hapo basi tunapata aje? Tunajipata tunakariri, tunakumbushana matendo ya Mungu ya huruma, kukomboa watu wake, matendo ya Mungu au kukumbusha watu wake kuhusu nia yake wa kukomboa kupitia kwa manabii. Wakati mwingi naona lile somo la kwanza ambalo linatoka katika Agano la Kale, isipokuwa wakati huu wa Pasaka. Somo la kwanza linatoka wapi? Matendo ya Mitume. Manake sasa huu ndio mwanzo mpya, it is a new beginning. In fact, if you look at the book of the gospel, ukitazama vizuri unasome ninio inakaa ni summary ya Old Testament na we. Mungu anainua watu sawa sawa, wengine waliokuwa wanadhania wana wa maana sana kama wafalme hivi, anawazusha, anainua wengine, miujiza inafanyika kama vile alikuwa anafanya miujiza kule, sijui Red Sea, sijui imesimama, sijui what has happened, amelisha watu kule jangwani, miujiza inafanyika. Sasa watu, taifa la Mungu teule linajua kwamba Mungu anao kila wakati. Sasa kunalo taifa la Mungu mpya ambalo ni mitume na wale ambao wanafuata na kuitikia mitume. Sasa ndio tunajipata basi, kwa sababu ni taifa hili mpya, sasa tunajipata somo letu la kwanza tunalipata katika kitabu cha nani? Cha mitume. Unaona? Sasa sitaki kuvuruka ruka hilo kwa sababu lina mambo mengi sana ambayo tunafaa kuongelea kuyahusu. Kwa hivyo kabla tujaingia katika the liturgy of the word proper, ingawa sasa tumetema kuhusu ile procession ya kuleta ile maandiko matakatifu na tumerekebisha hapo, tumerekebishana. Basi ningetaka tuchukue muda mfupi tu wa mapumziko, tuwe na kibao, alafu baadaye tuende dakika 10 hivi za kuwasiliana na wasikilizaji wetu.
Hakika tumeitikia kweli katika ile penitential act ama ule kule kuungama, tunakili udhambi wetu, na padre anahitimisha kuomba msamaha wa dhambi kwa ajili yetu sote ambao tumeunganika pale, ndio tustahilishwe. Kwa hivyo sitaki tuingilie neno la Mungu, the liturgy of the word proper. Ingawa tumeguzia pale, tumesema kwamba kuna ile procession ambayo basi tunaleta kile kitabu pale mbele ndio kwa ajili ya kusoma. Kwanza nitakuelezea kinaenda mpaka wapi. Kwa sababu ningetaka tufuatilie. Tulisema misa imegawanywa vikundi viwili, lakini hizi vikundi kuna ile inatangulia kikundi cha kwanza na kuna ile inakamilisha. You know it is sasa vikundi hivi the major ones hapo katikati. Sasa ni vizuri turudie hili kwa kuhitimisha. Tunarudi mpaka kule juu kabisa. The entrance antiphon ama ile ambayo tumezoea kusema wimbo wa kuingia. Una mambo ambayo lazima tujue yanafikishwa na huu wimbo wa kuingia, lazima yaliwepo. Mwanzo kabisa tunasema kwamba nia ama kusudi ya hili ni ufunguzi wa hili sherehe ama hili ya adhimisho. It is the opening of the celebration. Sawa sawa. Two, ni kwamba inaleta umoja ama uwiano. It fosters union or oneness or unity. Sawa sawa, ya watu wa Mungu. 3, inaelekeza fikra za watu wa Mungu kwa mafumbo matakatifu ambayo yanaelekea kuyashirikia. And 4, and the final one, ni kwamba inaunganisha hawa wote ama ina, tuseme aje, inakuwa sasa inashirikisha wote katika ule msafara ambao padre anaingia. Padre anaingia sawa na watumishi misa, lakini sema ni watu wote wanaingia, ni vile sasa kila mtu hawezi kwa saa hizo anatembea. And that is why it is very very important. Kwa hivyo hakuna hayo mambo manne. Kwamba mwanzo kabisa inafungua sherehe ya hiyo siku sawa sawa, inatuletea ama inasisitiza kuhusu umoja wa wale wanaamini ambao wanashiriki haya mafumbo matakatifu, inaelekeza fikra zetu kwa haya mambo makuu, mafumbo haya makuu tunayoshirikia. Na hivyo basi tumesema la mwisho ni kwamba ndio inaupa ule msafara sasa wa kuingia maana timilifu. It is accompanies the procession, because otherwise kama tena unaingia tu umesimama hivi kama miki, kama ile Good Friday, watu saa zingine wanachanganyika nini kinafanya nini kinaendelea. And again procession ina tofauti na ile ya jeshi. Naona the process very well, however beautiful it is, hatuwezi chukua procession kama yuko ndio procession ya misa. It is very good, very beautiful, but it is not again the same as our profession of entrance procession. Nimesema hili nitarudia tena, maana nimesema repetition of the mother of learning, sorry. Hata ingawa inaongozwa na kwaya, lazima watu wote washiriki, kwa sababu ni watu wote wanaingia katika hii misa takatifu. Sasa jinsia ya kuimba zile nyimbo ndio wakati mwingine wanakwaya wanasisitiziwa wasiweke nyimbo nyingi mpya kwa misa moja, kwa sababu watu wa Mungu wanatakiwa washiriki katika zile nyimbo. Maana tumesema tunainua nyoyo zetu kwa Mungu katika kusherekea mafumbo haya ya kiliturujia. Sawa sawa. So sitaki kurudia vile nilisema kwamba iwapo hamna watu wa kuimba pale wa yule winio, basi padri anaweza ongoza ile antiphon na watu wote watairudia pamoja na yeye, but in our situation hiyo saa hiyo watufanyi. At least hata kama mko wawili watatu, hata kama utaimba two verses it is sufficient, Kuliko sasa kujiacha sisi tunangojea tu mpaka padre aintonile ya kusoma pale kwa kitabu. Sawa sawa. Zile salamu ambazo padre anatoa, Bwana awe nanyi, anawakumbusha kwamba sawa muunganika hapa, lakini muunganika hapa kwa nguvu zenu na uwezo wenu, bali umeitikia mwaliko. Mwaliko kwa nani? Kwa Bwana. So the Lord be with you. Ashirio Bwana awe nanyi, ashirio la uwepo wa Bwana Mungu wetu kati yetu katika ule umoja wetu sisi tuliounganika, ama the assembled people of God. Tunakumbushwa kwamba Bwana ndiye aliyetukaribisha, na hivyo basi tufungue nyoyo zetu ndio tushiriki njia timilifu fumbo hili ambalo tunaliingilia. Le Penitential Act nimesema hilo kwamba tunakiri udhambi wetu kama hombe venye unaendelea, na padri anahitimisha hili kwa kuomba kwa ajili ya wote waliounganika msamaha, ndiyo wastahilishwe kuadhimisha ama kushiriki njia timilifu mafumbo haya. Hatimaye basi tunapoomba msamaha vile vile tunaomba neema ya Mungu kwa ile tuliita the Kyrie. Sawa sawa, it is a cry for mercy.
Ni kilio tunamlilia Mungu, and that's why inafaa kubaki hivyo hivyo, ni kilio cha kumlilia Mungu. I've seen some places wakati mwingine kuna wale liturgical dancers, they are dancing. Hapana, ukaweka watoto wa dance wa PMC hata kuwa na nafasi ya kumlilia Mungu kwa huruma. Hapana, waache washiriki wa vile vile the Kyrie kwa njia sio kilio. Sawa. Kyrie ni Greek, eh? It's a Greek expression, eh? Usichanganye hilo. Lakini tunamlilia Mungu, tunaomba, tuseme tu tunamwomba Mungu atuhurumie sisi watu wake. And kila mtu anafaa kushiriki hili. Sote tukiongozwa na kwaya. Sawa sawa. Hata kama kuna mtu ana intone, wengine lazima tuko na fursa ya kurudia lile. Maanake kila mtu binafsi lazima alilie kuomba huruma ya nani? Ya Mungu. Sawa sawa. Ya, sawa sawa. Hiyo mengine wanakwaya wanajua inafaa kurudiwa mara mbili mbili ama kulingana na utunzi. At very important tufuatilie kwamba tunamlilia Bwana, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. That is the root. Kwa hivyo haijalishi utunzi mwingine wowote ule, lazima hayo maneno yawepo. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Kristo tuhurumie, Kristo tuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Anything else that you add, kama itaondoa hayo, basi hiyo sasa haitakuwa ile sahilifu ya misa, hiyo itakuwa sasa ni vitu zingine zako umetengeneza na sijui tutafanya aje na wewe. Then tumeingia katika wimbo wa The Gloria, na tumesema wimbo una asili yake kitambo sana, kitambo sana. Na watu wa Mungu waliounganika wakiongozwa na Roho Mtakatifu wanatoa masifu yao na wanaomba Mungu ambaye amemtoa mwana kondoo wake. They praise, we praise. And we endear ourselves. Tunaomba tushirikishwe katika tendo hili la mwana kondoo. Tunapoongea kuhusu mwana kondoo, basi tunajua tunaongea kuhusu sadaka ama sacrifice, okay? Kafara, eh? Inafaa yote watu waumini wote wanafaa kushiriki. Na kama wanakuwa wanaongoza, lazima waumini wengine wapate fursa vile vile ya kuingia. Manake hii sio sala ya mtu mmoja, hii sio masifu ya mtu mmoja, hii sio masifu ya kwaya peke yao, ni masifu ya jamii yote ya Wakristo waliounganika. Iwapo basi hatuna watu wa kutuongoza katika kuimba ule wimbo, venyewe it is to be sung, yes, basi tunaweza ukariri, eh? Si, I don't know, yeah, to recite. Recite. But wakati wa kutoa ile Gloria tumesema ni siku gani? Sunday zote, ili mradi ni sio wakati wa majilio ama wakati wa Kwaresma. Jumapili zote isipokuwa Jumapili za Kwaresma na Jumapili za majilio. Siku zile kuu ambazo zimepewa uzito kama solemnities, kwa mfano sikukuu ya Mama Maria kufikishiwa taarifa njema kwa mfano, ama kupalizwa kwake mbinguni, what we call solemnities, ama sherehe zingine za Bwana wetu Yesu Kristo na sherehe za mitume. Sasa pale tuna nini? Tuna utukufu. Lakini siku hizi zingine za kawaida tumesema hatuna utukufu. Na tukahitimisha leo kusema kwamba kuna ile sala ambayo inahitimisha fungu hili la mwanzo, ile tunaita introductory rite, na sala ndio tunaita the collect. Na tumesema the collect, kama vile hilo jina linavyosema, ni kwamba inaleta sala zetu zote kwa pamoja. Na ule ni wakati wa watu wa Mungu kutafakari, wamesimama mbele ya Mungu. Shukuru Mungu amesimama mbele yake, na kimawazo leta nia yako katika ile misa takatifu. Hatimaye padre atakapoongoza ile sala, basi haya hizi sala zote zitaunganishwa, na katika ile sala anaelezea, ukisikiza vizuri sana, inaelezea nia kuu ya ile misa. Maanake kila siku mama kanisa katika kuongozwa na Roho Mtakatifu ana nia maalum ambayo ipo katika ile ama ipo katika hiyo misa inayosherekewa na inaelezewa, tunaelekezwa kwa hiyo na hiyo sala tunayoita the collect. Sawa sawa. Haya maneno basi ya sala ambayo tunafanya kwa pamoja, basi lazima ielekezwe kwa Mungu Mwenyezi, aidha moja kwa moja kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo ama kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hayo hatuwezi yaingilia leo, maanake hiyo ni ya mapadre, wao wenyewe wanafuatilia, wanajua hayo, na wakati mwingine vile vile tunasaidiwa na mpangilio wa misale ya Kiroma. Kwa sasa Bwana Godwin, naomba tuhitimishe hapo, maanake sijui saki tuingilie tena liturujia ya neno, maanake hata ingawa tumeanzia pale the procession. Kwa hivyo tukianzia kesho tunaongea kuhusu procession. Tuuliza watu wa Mungu, what do you think about the procession? Just comment. Comment about ile procession of the word. The procession of the word. What do you think? Tunafaa kuongeza kitu, tunafaa kupunguza, ama ni nini ambacho yani inakusaidia kuelekeza fikra zako kwa neno linalotangazwa?
Just make a comment. Sio swali, nataka kuuliza swali, nataka tu mtu mwenyewe ya comment. Wakati wa msafara wa Injili unahisi aje? Wewe mwenyewe unashiriki aje katika huo msafara? How do you participate in that procession? So you know, find a way of putting it before the people of God. Wanaelewa tunamaanisha nini. So ambayo tutaendelea hiyo kesho. Tayari tumeanzia misa takatifu.
Naam.
Kwa sababu tayari tushaingiza fikra zetu, nyoyo zetu, mawazo yetu, nia zetu katika misa. Basi wapendwa wa Mungu, huwa ni furaha yetu kuungana nanyi
Nzuri. Naam.
kukumbushana kuhusu mafumbo haya matakatifu na matukufu.
Naam. Ndio, umetuelezea kwa utaratibu vizuri.
Asante, asante, nashukuru.
Kujaharakisha kwa utaratibu hadi ukarudia.
Hatuna haraka, pole pole. Inabidi kwa sababu sitaki mtu yeyote ajipate tu katika misa na leo kinaendelea. Moja siku moja
Naam.
tumekuwa na adoration. Sasa nilikuwa mwana youth, I think. Sijui nilikuwa wapi manake sikuwa katika parokia yetu ya nyumbani, katika parokia nyingine. Sunday afternoon tumekuwa na adoration. So nimehudhuria ile jioni. Then mzee mmoja amenijia. Nauliza, nikuulize tulikuwa tunafanya nini sasa? Najua uzuri tulikuwa tumetoka adoration, kwa hivyo sikuona. Unajua vijana saa zingine unaweza ona mchezo mzee anacheza, hata unaweza cheka. Lakini sikucheka. Bado mood yangu ilikuwa tu katika ile adoration. Lakini nikaona huruma kidogo. Tumekuwa hapo kwa one full hour na huyu baba wa watu hajaelewa nini kinatendeka. Lakini amekuwepo. Sasa muda wake umepotea ama hujapotea? Unajua saa zingine Mungu ndiye anajua nyoyo zetu. Kwa hiyo hata kama hakusali vile tu alienda kakaa pale, kwa sababu kunao mwaliko na kanisa, kuna zile neema labda Mungu alimjalia. Naamini hivyo. Sasa sitaki mtu yeyote yule ajipate yuko katika misa kwa sababu labda fikra zake zimepotea ama nini, ama aone kitu kimetendeka, jiulize na mbona hili huwa linafanyika. Huwa ni furaha yangu kwamba unaelewa, unashiriki kwa njia timilifu lile ambalo linafanya nini linatendeka. Sitaki mtu aulize tunafanya nini, nataka kila mtu aelewe nini tunachokifanya.
Labda kwa haraka sana tupitie baadhi ya jumbe.
Hakika hakika.
Asante sana Judith Alando. Kuna ile wengine anasema misa takatifu inaanzia na ishara ya msalaba. Mambo the Sudanese, it starts in the sacristy when the priest is fully dressed for mass. Okay.
Sawa sawa.
Okay, muda uko nasi. Kesho nitakuchezea hiyo request yako. Beatrice Kayole. Maggie from Joska, niko ndani. Mass starts in the sacristy ni Martin from City. Okay, Grace Kivutu tuned in. Aha. Okay. The great challenge for us is this. Do we always respond towards the voice of our shepherd katika ibada takatifu? Okay, asante sana Katekist David. Misa inaanzia tukianza kusali na kuungamia. Okay. Aha, ni Waweru wa Dhigi Limuru tuned in. Answer must start maybe either at the introduction before the sign of the cross or we make the sign.
Aweru jikomit, wacha kupitia katikati.
Tumsifu Yesu Kristu. Nashukuru Mungu wetu kwa ulinzi wake. Misa inaanzia wakati padri ameingia na ameanza kwa ishara ya msalaba. Anwa Kamulo.
Asante Ann.
Misa takatifu inaanza asubuhi saa 1. Utangulizi, okay, kabla ya neno. Natamani kuja kusali pamoja lakini okay, kuja kusali lakini ni kesho.
Okay.
Shukrani yangu sawa sawa. Asante sana Joseph kutoka Embakasi, karibu sana. Holy Mass starts with the sign of the cross. Agi kutoka Kabete. Misa huanzia nyumbani lakini ufikapo kanisa, misa huanzia wakati padre na watumishi wa misa wanaheshimu msalaba kutoka sakristi. Joseph Njenga kutoka St Mary's Parish Sabaki. Misa inaanzia wakati padre amepiga ishara, anafanya ishara ya msalaba na kusema sala ya toba. Bernard Wanyonyi. Asante sana Felistas kutoka Waithaka.
Asante Felistas.
Aha, all right. Okay, niko na swali hapa. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako, mbona ilibadilishwa? Okay. Na awe pia nawe ile ya kitambo. Sawa sawa. Utukufu juu.
Ni huyo niulize swali.
Aha.
Vin Yosakima.
Vin Wasokimao kesho.
I will comment about that. Eh?
Aha.
Yeah.
Utukufu juu mbinguni kwa watu wote wenye mapenzi mema pia.
Uh-huh. I try.
Okay, mwana sawa.
I will comment.
Aha. Bado tunaendelea na haya, sivyo?
Yeah.
Shukrani sana Muse Moses kutoka Tesos, anayo swali hapa. Je, nikipata padre akihubiri tunaweza kupokea Ekaristi Takatifu kweli?
Kisha naomba pia mniombee na mniweke katika sala ya Rosari. Sawa, niweze kufanikiwa katika masomo yangu.
Ah, sawa sawa. Basi.
Asante sana ndugu yetu Omuse Moses.
Haya.
Okay. The Holy Mass begins with the entrance song. Jane Shivanda from St. John the Evangelist Gathiga.
Githiga Shibanda, asante.
Misa inaanzia wakati padre anabusu altare, hapo ndio misa. Wini wa Kabete. Mimi nikipata padre ameshaingia na kufanya ishara ya msalaba ama maneno ya ufunguzi, mimi siwezi pokea. Huyo ni Collins Onyango. Okay, the Holy Mass starts immediately after the priest bows at the altar. Maria Wanyoike. Asante sana. Inaanzia kwa Liturgy of the Word. Hiyo ni Fabiola.
Wewe Fabiola, acha mchezo.
Mafunzo mazuri sana Susan Wakino. Penina Njeri, tumsifu Yesu Kristo, always learning through Radio Maria. Thank you Father kwa mafundisho mazuri sana, barikiwa sana.
Amina.
Wila alitembelea siku ya jana pamoja na msichana wake Stacy Rosari.
Penina. Alishiriki Rosari, eh?
During procession of the word, do we use Bible or book? Hiyo ni kesho.
The book of the gospel, never the Bible. Hiyo hatungojei kesho.
Sawa.
Never the Bible. The Bible is not a liturgical book, it is a spiritual book. Kwa hivyo to use the book of the gospel, and in case you don't have the book of gospel, tunafunga kajicho kidogo tutumie lectionary, eh? Lakini book of the gospel ndio inafaa. Bible never, is not an option.
Thank you, your best on these topics. That is Jeno Aidhera kutoka Moja.
Asante Jenny.
Misa inaanza kwa msafara baada ya kengele kupigwa.
Catholic boy. Asante Catholic boy. Sawa.
Labda kwa sababu ya muda.
Ya muda hapo nasi, eh?
Naam.
Kuna kitu nilikuwa nimeona lakini sijui imepotea. Kuna something anyway, we'll talk about it tomorrow majaliwa, kwa sababu muda haupo nasi.
Naam. Naam. Labda nitakutumia haya.
Kwa sababu muda haupo nasi, eh? So huwa ni furaha yetu tunapopata fursa ya kukumbushana hapa katika parokia yetu ya hewani. Kumbuka hatupo hapa peke yetu, tumeunganika na parokia, tumeunganika na kanisa lote popote pale tulipo. Kwa hivyo hatuwezi tuko na mambo yetu ambayo ni tofauti na parokia. Mambo yetu yote lazima yaone na parokia, lakini tunasisitiza sana kukumbusha mafundisho. Wengine tulipata mafundisho tulikuwa wachanga, imesahaulika. Kwa hivyo zidi kuimarisha nafasi yetu ya kuzidi kufundishana, na huwa ni furaha yetu tunapotuandikia ujumbe, unatupigia simu na tuandikia pale kwa WhatsApp. Mungu Mwenyezi azidi kuneemesha na kufana nasi sote. Nayo basi ufane nasi kwa hali yako. Kutumia ile paybill yetu 320015, alafu account unaandika jina lako, ndio kwa vyovyote vile Mama Maria asisite kukutumbusha kuhusu uwepo wa Kristo na matendo yake kwa ajili ya wokovu wetu sote. Basi kwa sasa naomba niwaage, mimi ni wenu Father George, tukiendelea na mafundisho yetu mpaka hiyo kesho majaliwa kuhusu misa takatifu tunapoagana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tukae na amani.
Tumshukuru.
Tumshukuru Mungu.
Shukrani sana Padre.
Asante Bwana Gaden.
Uwe na siku njema.
Amina.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la